Ni matangazo ya moja kwa moja kabisa kutoka hapa Sultan Mitimingi Television. Matangazo haya moja kwa moja yanakujia kupitia hapa Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam. Lakini hii leo ni special interview. Tunaye mkurugenzi mtendaji kabisa kutoka Sultan Mitimingi na vile vile ni tabibu bingwa Afrika Mashariki ya Kati katika masuala ya tiba asili pamoja na dua. Basi hii leo tupo katika hii special interview. Mheshimiwa, karibu sana, na haya ni maeneo ya Kinondoni Shamba, na hapa nadhani umetufikia hivi sasa kuja kuona nini ambacho kinafanyika. Karibu.
Asante. Asante sana.
Sasa mheshimiwa, umefika kuona mazingira yetu hapa, jinsi utendaji wa kazi, nini lako neno basi kujaribu kuzungumza na watazamaji wa Sultan Mitimingi Television?
Jambo kubwa kabisa ni kuwashukuru. Nawashukuru sana.
Sawa sawa.
Ndio jambo muhimu, na kuwatakia afya njema, maana bila afya njema hakuna chochote.
Naam. Na mheshimiwa mkurugenzi, hiki ni kipindi ambacho huwaleta sana watu karibu, na hii leo tuko maeneo haya Kinondoni Shamba. Wewe ni tabibu Afrika Mashariki ya Kati, bingwa, gwiji katika masuala ya tiba asili pamoja na dua. Unawaambia nini basi watu, ili unapatikana vipi? Maeneo gani mheshimiwa?
Mimi nafikiri kwenye Sultan Mitimingi TV hakuna mgeni ambaye labda awe anaanza kuangalia leo, lakini yule ambaye anaangalia katika TV ama ambaye anafuatilia Sultan Mitimingi TV kwa kipindi kirefu ananifahamu vizuri sana, na yule ambaye alishawahi kuwasiliana na mimi ananifahamu vizuri sana.
Naam. Naam.
Yule alishawahi kupata tiba ya kwangu ananifahamu vizuri sana, na ndio maana tiba yangu iko public, tiba yangu haina wasiwasi, iko public, yani iko wazi kwenye jamii.
Sasa.
Kwa hiyo sina haja ya kuongelea sana ama kujitangaza sana. Unajua kazi ikiwa nzuri inajitangaza yenyewe.
Naam. Sasa.
Kazi ikiwa nzuri inajitangaza yenyewe.
Sasa.
Nafikiri hata wewe mtangazaji ukiwa mzuri katika kutangaza ama kutoa habari yako vizuri, basi utajitangaza mwenyewe.
Naam.
Yaani wewe mwenyewe tu muonekano unajitangaza.
Sasa. Sawa sawa.
Lakini mimi unavoniona, wewe unavoniona, ukiniona kwa kuniona, kwa kukutana na mimi, unanichukulia yani kawaida sana kwa sababu ya mazingira nilivyo.
Naam. Sasa.
Mimi niko kawaida sana.
Sasa.
Ukinikuta kuna kanzu vaa kanzu, ukinikuta kuna suruali za kawaida vaa suruali, ukinikuta kuna pensi na vaa pensi. Lakini ule ukweli wa ndani ya kazi yangu ni wale waliofikiwa wakiwa nje ya nchi wanafahamu.
Naam.
Marekani wanafahamu, Uingereza wananifahamu, Dubai wananifahamu, Omani wananifahamu.
Sasa. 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 Sasa.
Wanavyonifahamu wananifahamu vizuri kwa sababu nimeshafika huko kote. Katika hapa duniani nimejaliwa mpaka sasa nimesafiri nchi 18.
Nchi 18.
Nchi 18. Nchi hizo sio za kusafiri, unasafiri eti masaa 4 5 kwa ndege umefika, hapana.
Naam. Naam.
Na usafiri masaa 24 niko juu.
Sasa. Manake siku nzima.
Nikifika Al Sababu nabadilisha ndege naenda kwa mwingine.
Sasa. Naam.
Kwa hiyo nafahamika vizuri sana kwa huko nje duniani tunasema.
Sasa.
Huko duniani wananifahamu, niliwafikia wananifahamu.
Sasa.
Hapa majirani zetu Kenya ndo usiseme.
Sasa.
Uganda usiseme.
Nini neno lako kwa watazamaji wa Sultan Television?
Mimi nawashukuru kwa wanaendelea kufuatilia, wanafuatilia Sultan Mitimingi TV kwa ukaribu sana kabisa, sio kwa wasiwasi nafikiri, kwa sababu nikiangalia mapokezi ya Sultan Mitimingi TV ni makubwa sana kulikoni, yani tofauti na mapokezi ya channel zingine, kwa sababu unaweza ukawa unaangalia kwa siku labda unaweza kuwa watu wananifuatilia wangapi, zaidi ya laki, sio elfu, laki kwa masaa machache wananifuatilia.
Naam. No. Sasa. Sasa. Naam. Sasa. Laki. Sasa.
Na wale niliowafikia katika nchi nilizotembea hizo 18, tena sio hizi za maji, hizi nimeacha hizi za jirani Kenya, Uganda, hizi naenda tu, yani mimi naingia kwa gari, natoka kwa gari asubuhi naendesha mwenyewe.
Naam. Naam. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo zile za kupanda kwa ndege masaa 24, nchi 18, Urusi, Marekani, Uingereza, Dubai, nchi za Kiarabu ndio usiseme, Katari, huko Omani, Iraki, huko kote Mwenyezi Mungu amejalia nimefika.
Naam. Sasa. Vipi lakini vipi changamoto kidogo katika lugha ya mawasiliano, changamoto ambazo naam.
So mimi na kitu kimoja, mimi nikifika hata kama lugha sijui, nikifika sehemu nikakaa wiki moja, basi naanza kuongea mwenyewe na wale.
Naam. Sawa. Naam. Naam. Huyu ndiyo Sultani Miti Mingi.
Hata kama Kisukuma, tukienda Kisukuma, mimi nikifika Usukumani nitakaa siku ya kwanza, siku ya pili nitaanza kukaribishwa ugali, kesho naanza kuwakaribisha mimi kuni wali kwa kilugha unachokihitaji.
Naam. Naam. Bwana mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi Television, huyu ndio tabibu bingwa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Ni tabibu anayetibia magonjwa mbalimbali kasoro ukimwi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Basi matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam, maeneo haya ya Kinondoni Shamba. Kinondoni Shamba mheshimiwa hii. Basi sisi hatuna la ziada kutoka hapa.
Nilikuwa sijafika hapa.
Hatuna la ziada kutoka hapa, tunasema asante na kweli. Karibu siku nyingine na muda na wakati kama huu.
Amekaribisha kidogo. Mimi nakaribishwa sana.
Asante studio. Asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum Dar es Salaam. Matangazo ya moja kwa moja haya kutoka hapa Kinondoni Shamba. Leo hapa studioni tumefikiwa na mgeni Sultan Mitimingi, mmiliki wa televisheni hii. Vile vile ni tabibu bingwa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Karibu sana studio.
Asante.
Lakini kumbuka kipindi hiki kimezaminiwa na tabibu bingwa Afrika Mashariki Dr. Sultan Mitimingi ambaye hupatikana nchi nzima na hata duniani kote. Lakini kumbuka ya kwamba anahusika katika masuala ya tiba pamoja na masuala ya dua. Ewe mtazamaji wa Sultan Mitimingi, basi jaribu kumfuatilia na kumtazama mtu huyu. Karibu sana studio zetu.
Naam. Asalamu alaikum.
Huyu ndio Sultan Mitimingi. Karibu sana studio. Nadhani ukiwa kama CEO, mtendaji, mmiliki halali wa Sultan Mitimingi, vipi uendeshaji huku daktari, tabibu, huku mmiliki?
Sikiliza, nataka nikupe kitu kimoja ndugu mtangazaji.
Naam. Naam.
Kuwa na miradi mingi sio kushindwa kusimamia miradi.
Naam. Sawa sawa.
Kwanza unapokuwa na uwezo wa kuweza kuwekeza kitu fulani ambacho kitawapa faida na watu wengine, basi hapo ni kutoa fursa kwa watu wengine.
Naam. Sawa sawa. Naam. Naam. Sawa sawa.
Unajua katika Watanzania tuko wengi sana, na kila Mtanzania sio yule Mtanzania basi karuzukiwa kupata angalau chochote cha kuweza kufungua kitu ama kufanya jambo.
Naam.
Na ndio maana kuna watu wana nyumba, kuna watu wapangaji.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo ndugu mtazamaji apate picha ama apate kujua kuwa mimi ni dokta sio sababu ya kutokuanzisha TV, ya kutokuanzisha redio, ya kutokuanzisha biashara ya duka, ya kutokuanzisha jambo lolote.
Nakuelewa vizuri. Sawa sawa.
Naona umenielewa ndugu yangu.
Nimekuelewa kwa uzuri.
Sasa hilo swali lako, nawezaje
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
kusimamia usimamizi wa hizi harakati ama hizi jambo?
Sawa sawa.
Kuna watendaji kazi,
Yaani maana yake kuna mgawanyo wa majukumu.
kuna mgawanyo wa majukumu.
Naam.
Wewe mtangazaji umepata fursa ya kushika maiki, inaweza ikawa hata wewe ulikuwa una ndoto ya kushika maiki wakati kipindi kile, ila mimi Mwenyezi Mungu ameniruzuku shilingi 200, basi ile 200 nikaenda kununua maiki.
Sawa sawa. Naam. Sasa.
Wewe ukapata fursa ya kushika maiki.
Naam.
Kwa kumbe ningeamua kuchukua ile 200 niipeleke benki, basi ile benki ingechukua ile hela ikakaa benki ikasema, wewe benki, unakumbuka, nataka nikwambie kitu kimoja.
Naam. Naam.
Unajua Tanzania hatufikiri, tunaamini benki tukipeleka pesa tunaenda kuwekewa pesa yetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapana, tunatafuta sisi kwa jasho, tunaipeleka benki hela, wale wa benki wanaifanyia biashara.
Naam.
Kwa hiyo sasa mimi nikaona hapana, sio lazima pesa zangu zote ziwe zinaingia benki. Nikasema hizi pesa zangu nizichukue nifungue TV. Nikifungua TV kuna fursa mbili.
Sawa sawa.
Kwanza wale walikuwa wanahangaika kunijua mimi mtabibu Sultani, naweza kuwatibia kwa dua inshallah, kwa mitishamba kidogo.
Maswali.
Wanafahamu habari yangu, sitaki kuongelea sana.
Sawa.